Watazamaji wetu wa Gallery TV Tanzania, leo katika kipindi chetu cha mahusiano tumekuja kumtembelea mwanadada wetu ambayo kidogo nadhani mnamfahamu kwa jina, lakini pia mtakuja kumuona baadaye. So hapa ndo anapoishi, mazingira yake ndo kama anavyoonekana, na hapo tutaenda kuangalia jinsi maisha yake ya nyumbani yalivyo. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana, na kwa wale watazamaji wa mwanzo tunaendelea kuwakumbusha kwamba msubscribe channel yetu ya YouTube. Kwa wale wa TikTok mnaweza mkatufollow pamoja na Facebook. Tunawakaribisheni sana kwa ajili ya kipindi hiki na watazamaji wetu, hizi nyumba zote ni za kwake. Hizi nyumba zote ni za kwake, ila yeye aliniambia anakaa chumba namba 3 ambacho leo yeye ndo aliamua chumba. Huyu hapa. Ehe. Mambo poa, mzima?
Poa, vipi? Mzima.
Hii kwa ajili ya kamera tuone vizuri. Naweza kusimama hapa.
Aha.
Vipi sasa? Ulikuwa unaelekea wapi?
Ah, niko tu mazingira nyumbani nazunguka zunguka hapa nakula tu vidagadagaa tu taratibu naelekeza mdomo.
Jamani.
Aha.
Inaonyesha unakaa mazingira mazuri sana.
Of course, kama nilivyokuambia mwanzo. Mimi nakaa mazingira mazuri, very expensive. Chumba changu ndio hichi hapa.
Kwa kweli. Wow, tunaweza tukakiona.
Naishi vizuri sana.
Tunaweza tukakiona labda.
Ah, yeah, mnaweza mkaja mkakiona. Kama.
Asante sana.
Ya, karibuni.
Kwa hiyo na kama ulivyotuambia kwamba hizi vyumba vyote ni vya kwako au tudanganye?
Ni vya kwangu.
Ni vya kwako vyote.
Ah, ni vya kwangu.
Aha, kwa hiyo tunashukuru sana. Ngoja tuingie basi huko ndani.
Okay, karibu.
Asante. Watazamaji wetu, tunaelekea wakati yeye yupo. Ehe. Tunaelekea, huyu ndo Bi Amina.
Tina. Huyu mdada sijui hata ameenda wapi. Tina atakuwa ametoka na mtoto.
Ah, ametoka na mtoto? Basi haina shida. Kwa hiyo tuingie kabisa.
Ingia ndani usijali.
Hamna shida.
Karibuni mpaone.
Asante.
Karibuni mpaka ndani.
Ah, Bi Amina. Tuambie sasa.
Yaani mazingira yangu naishi very expensive, mazuri sana.
Ni mazuri kwa kweli.
Yeah.
Nimeona TV hapo. Tuambie ni shilingi ngapi labda?
Ah, bei ndogo tu ya kawaida. Unajua mimi sina familia kivyo naishi tu maisha yangu very expensive.
Wow.
TV kama I think kama 500,000 tu.
500,000. Kwa kweli yani. Vipi lakini ulinunua na dish naliona hapa? Azam TV. Wewe au walikupa bure?
Ah, nimenunua. Unajua kila kitu kwangu mimi nanunua. Yaani mimi hamna kitu cha bure. Mimi nanunua na hela yangu, natumia pesa zangu.
Hamna kitu cha bure kwako.
Ya, kama hapa nataka nikaoge sasa nijiandae niende kazini, unaelewa?
Ah, bado hujaingia kazini.
Unaweza mkanifuatilia mpaka napoenda kuoga, nenda bafuni ja.
Wow, kwa hiyo unaturuhusu na sisi.
Inaruhusu, yeah, very Christmas muone ninavyoishi.
Hapo hapo vizuri kabisa.
Yeah, of course.
Kwa kweli inaonyesha unapenda sana kuonjaonja vitu au ndo vitu unapenda sana.
Muone ninavyoishi. Napenda. Yeah, napenda kula kula hivyo.
Ndo vitu vyako hivi. Haina shida, tunaweza tukasogea kule.
Okay, karibuni tena.
Haya, watazamaji wetu, hapa ndo anapoishi binti yetu. Nadhani mazingira yanaonekana, kwa hiyo tutajuza kitakachofanyika. Asante.
Twende.
Watazamaji wetu,
Kingine jamani, naombeni radhi sana. Ina rekodi? Forward, naombeni radhi sana kwamba tulisitisha kile kipindi kidogo, lakini kwa sababu ya matatizo, changamoto.
Ya, kwa kweli.
Kwa hiyo naombeni mnisamehe, kipindi kitaendelea. Kipindi ni kizuri, kipindi cha Reti. Tuko na Galaps kuanzia YouTube, TikTok, Instagram tunapatikana. Mimi ni Amina Rashid. Bado sijafungua akaunti zangu kwa sababu bado ndio sisi wachanga, bado tuko chini. Jamani, karibuni.
Kweli uko chini. Asante. Kwa huko ndo unakuelekea
Bafuni.
bafuni.
Of course.
Na sisi tunaelekea jamani, watazamaji wetu tuna wawili tu lakini hakuna.
Toke bafuni. Tunaelekea bafuni. Mimi nielekea kazini, ndo naenda kuoga, ndo bafu nalotumia. Karibuni. Then namba zangu nipate 0784 1892. Mimi kweli niko single, sina mtu na enjoy life is beautiful sana sana. So, I love you.
Kwa hiyo una
Naenda kuoga.
mwandishi wa habari haruhusiwi kuoga
Natumia Zoa Zoa, sabuni ya Zoa Zoa.
au sio? Ni sabuni nzuri.
Of course.
Tunakusubiri hapa ukiwa unaoga.
Okay, fine.
Yeah. Hapa tunamsubiria.
Wale Wachaga sasa wanaweza kuona. Tunaweza kuona.
Hi guys.
Wow. Watazamaji wetu, kama binti anaonekana mrembo, ndo ametoka kuoga. Hongera.
Asante.
Watu wengi wanaogopa sana kuoga.
Mimi napenda kuoga sana. Masaa 24 kwa siku naoga mara siku moja yani naweza nikaoga hata mara 20, hata mara 100 yeye.
Mara 20.
Mwanamke ni msafi, lazima uwe msafi.
Kweli. Unatumia muda gani wa kuoga?
Natumia muda mrefu sana. Kama unatumia muda mrefu, ila kwa sababu ya leo tunawahi kwa kipindi chetu, tunajua niliwaahidi kipindi cha mahusiano. Kwa hiyo lazima tufanye chap chap, maana asubuhi nikiamka naoga, nikiosha vyombo naoga, nikideki naoga, nikitembea kidogo naoga. Yaani mimi
Kwa kweli tuna kazi hatuna. Kwa hiyo hapa tuna binti yetu ambaye na yeye pia amesema ni single.
okay.
Kwa hiyo ametoka kuoga. So ndo tunarudi naye, lakini kwa ajili ya mahojiano sasa ndo tuambie sasa kwamba tunakutana kule muda gani labda.
Tunakutana muda sio mrefu.
Kwa hiyo
Kipindi chetu kimechelewa kuanza lakini 80 tunakutana muda sio mrefu.
kwa sasa hivi tunaweza tuka
Maana leo nimeona director anipata hadi nyumbani yangu akakataa kuvumilia.
yeah, leo tumeona tuko surprise. Yes.
Yeah.
Okay, basi tunaweza tukaendelea kule, tuelekee sasa.
Okay, twendeni.
Tunakusubiri ukivaa basi.
Okay.
Haya. Watazamaji wetu, kama mnavyomwona binti yetu ndio huyo nzuri.
Toka.
Kweli kipindi cha mahusiano kita nabii wengi sana. Ameingia kule ndani.
Okay.
Ila usimame kwa hapo mlangoni.
Eh?
Usimame kidogo hapo mlangoni tukuhoji bwana maswali kidogo.
Hii imekaa vizuri.
Ya, imekaa vizuri. Hongera. Uliweza kuitunza.
Inasikika?
Inasikika vizuri.
Okay.
Labda tukuulize kidogo. Haya mazingira ni ya nani?
Haya mazingira ni ya kwangu.
Yote.
Of course mazingira ni ya kwangu yote.
Ongea kwa sauti kama kweli ya kwako.
Haya mazingira ni ya kwangu yote, kwa nini kudanganye?
Unapangisha hapo kwa shilingi ngapi?
Kodi kwa mwezi tuseme 50,000.
50,000. Hapo unahurumia.
Hapo nimehurumia tu kwa maana kwa kodi wa mwezi 50,000, lakini mimi nataka mtu anilipe kwa miezi mitatu. Hapo ni 150,000 yeah.
Miezi mitatu. Kwa hiyo imekuwaje na wewe labda unakaa mazingira haya au
Napenda kujichanganya na watu, sipendi kukaa mwenyewe mwenyewe. Si unajua niko single, napenda kujichanganya changanya na watu.
kujichanganya na watu?
Yeah.
Kwa hiyo hapa kuna baadhi ya watu naona hujamuona hata kumchukua.
Hapana, ni wapangaji, lazima niheshimu biashara.
Kwa hiyo wanakuheshimu pia.
Yeah, of course.
Unafikiri kwamba ni mtu gani anaweza akatoka na wewe?
Mtu ambaye ana kitu, nataka mtu ambaye ana kitu, maisha yake ni ya chini.
Lakini hata hao wanaokuja sio, haujamuona hata mmoja.
Bado tutakutana kule. Na maswali mengi.
Basi watazamaji wetu, kama mnavyotufuatilia, tunaelekea kwenye kipindi cha interview na bibi yetu ndio hivyo ameshapendeza. Kwa hiyo tukutane kule na nadhani tutajuzana mengi. Nadhani utaenda kutuambia mengi sana.
Ambia nitaambia mengi na zaidi.
Hongera, umependeza lakini.
Asante.
Asante na tukutane basi kule.
Poa.
Alright.
Ashindwe.
Zima tu hiyo mic.
Mawazo, hey. Mawazo unakesha gete usiku na mapaka, kisa mapenzi amani unajinyima. Ah, moyo una matatizo unapaparika papa, bahiri wa moyo we shirima. Ah, imara imboni.
Je, unataka kushuti harusi, send off, birthday au mahafali, au unasumbuka na kupiga picha?
Jawabu lako ni moja tu, Galaxy Photo Studio. Sisi
Kurekodi video?
birthday, send off, mahafali, Picha za location, indoor pamoja na outdoor. Pia tuna huduma ya kutoa picha mbao. Huduma zetu zote tunafanya kwa bei nafuu. Sisi tunapatikana Dodoma, karibu na chuo kikuu cha UDOM. Tunawakaribisheni sana. Kwa mawasiliano, namba zetu ni hizo hapo kwenye mkanda. Karibuni sana na tunawajali wateja wetu wote. Karibuni sana Galaxy Photo Studio.
Watazamaji wetu wa Gallery TV Tanzania, leo ni siku rasmi kwa nyinyi watazamaji wetu na mashabiki zetu wa Tanzania na nje ya Tanzania. Tunawakaribisheni sana katika kipindi chetu pendwa cha mahusiano ambacho leo ndo kitarushwa kwa mara ya kwanza na kitahusisha mada ambazo zinahusiana na mahusiano, jinsi maisha ya mahusiano yanavyoanza, jinsi yanavyoisha. Hapa tutapata vitu mbalimbali kama vile kujifunza, tutapata elimu bora kutoka kwa watu, tutapata kuburudika, maana kwa watu wengine baadhi wanaumizwa sana na mahusiano na wengine wanafurahi. Kwa hiyo tutaiga yale ambayo ni mema na tutaachana na yale ambayo ni mabaya. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wetu, kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, tunawakaribisheni sana, na kwa wale watazamaji wetu wa mwanzo tunaomba wa subscribe kwa ajili ya kupata matangazo yetu moja kwa moja, na vipindi vyetu vitarushwa kila Jumapili saa 6:30 mchana. Kwa hiyo tumeanza na siku moja, siku nyingine inaweza kafata. Leo tutakuwa na msanii ambayo ni mbobevu, mwanadada mmoja ambayo tutamwona, tutaongea naye hapa, lakini baadaye pia tutaenda mazingira ambayo anaishi yeye. Kwa hiyo usipange kukosa hata kidogo. Tuna vitu vizuri. Gallery TV Tanzania hatujaacha kwa lolote, tunawapenda na tunawajali na hatutaki kumboa mtu yoyote na wala hatutapoa. Kwa hiyo karibuni sana na tupate mapumziko mafupi, then yeye atarejea hapa baada ya matangazo. Karibuni sana.
The Garden's Killer. Yeah. Mawazo, hey. Mawazo unakesha gete usiku na mapaka.
Je, unataka kushuti harusi, send off, birthday au mahafali, au unasumbuka na kupiga picha?
Jawabu lako ni moja tu, Galaxy Photo Studio. Sisi
kurekodi video,
birthday, send off, mahafali, picha za location, indoor pamoja na outdoor. Pia tuna huduma ya kutoa picha mbao. Huduma zetu zote tunafanya kwa bei nafuu. Sisi tunapatikana Dodoma, karibu na chuo kikuu cha UDOM. Tunawakaribisheni sana. Kwa mawasiliano, namba zetu ni hizo hapo kwenye mkanda. Karibuni sana na tunawajali wateja wetu wote. Karibuni sana Galaxy Photo Studio.
Watazamaji wetu wa Gallery TV Tanzania, tumerejea tena kama tulivyoahidi kwamba tukirudi hapa baada ya mapumziko tutakutana na binti yetu hapa ambayo yeye leo atakuja kutufungulia kabisa kipindi cha mahusiano, ambapo yeye atatueleza jinsi historia ya maisha yake ambayo yamejaa, jinsi maisha yake yalivyochanganywa na mahusiano au yalivyopendezeshwa na mahusiano. Tunawakaribisheni sana na tunapenda Kuwaambia tena kwamba wale ambao ni watazamaji wa mwanzo wanaweza wakasubscribe, wakacomment, wakashare. Tunawategemeeni sana kwa sababu nyie ndo mnaotutia nguvu. Karibuni sana. Bosi, mambo vipi?
Safi.
Nimekumisi.
Mimi pia nimekumisi sana.
Mbona unafurahi mapema? Niambie.
Cha kuambia nimewamisi.
Acha basi.
Nimewamisi watazamaji wangu sana wote.
Kwa kweli yani. Tuambie kwanza, ulikuwa unaigiza katika channel gani?
Galaxy.
Gallery TV Tanzania. Oh, right. Vizuri. Hongera.
Asante.
Ni vipande gani ambavyo unavikumbuka vilitrend sana na Watanzania wakakubali kwamba wewe ni mwamba? Ulitisha.
Ni kipande gani maana hadi mimi natafakari na maana.
Maana yake ulicheza nyingi sana. Hongera sana.
Asante.
Unaonaje lakini tasnia ya uigizaji kwa upande wako?
Hii shati ni nzuri, sio mbaya. Ni nzuri ila support ya watu na tunahitaji, maana bila watu sisi hatuwezi kufika popote. Bila ushirikiano wao sisi hatuwezi kufika popote, na maana tunawahitaji tusupport tufike pale tunapohitaji.
Kwa kweli. Sasa leo tuko na kipindi chetu cha mahusiano. Tunakukaribisha sana.
Asanteni sana.
Kwa sababu umesikia wito wetu. Mungu akubariki.
Asanteni.
Labda kwa kuanza hapo, tukumbushe basi majina yako ili watazamaji wale wa mwanzo kabisa wapate kukufahamu vizuri. Unaitwa nani? Unafanya kazi gani? Labda utuambie tu.
Naitwa Amina. Na duka la vipodozi kubwa. Na biashara nyingi ambazo zingine siwezi kuzitaja. Zinahesabika.
Amina. Kwa kweli jina ni zuri na linasadifu yaliyomo.
Jina ni zuri. Linasadifu yaliyomo na kipengele chetu ni cha hivyo chetu.
In short, watazamaji wetu, mwenzetu hapa ameshachangamka. Kwa hiyo msichoke jamani, sitamani ni mboe mtu wa aina yoyote, na naamini hata boeka hata mmoja, kwa sababu Abi Amina amechangamka na anavyoonekana hana shida. Kwa hiyo tutaenda naye sambamba. Bi Amina, labda kwa kuanza kabisa, unaweza ukatueleza kwamba ni lini hasa ulianza mahusiano yako?
Kumbuka, nakumbuka kama ni tarehe 20 na ngapi? 25.
Tarehe 25.
Ya Mwezi wa kati wa 7 au wa 9.
Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 7 au wa 9? Ni mwaka gani?
Kwa mwezi wa 9 mwaka 2025.
2025.
Of course.
Aha, okay. Vizuri. Uko naye mpaka leo au vipi?
Shoti siko naye, yani tushaachana kitambo.
Kitambo.
Kila mtu tulivyofarakana, kila mtu na mambo yake. Mimi ndo naamua kumwacha kwa sababu ya tabia zake chafu.
Ulimwacha wewe kwa sababu ya tabia zake chafu.
Oh, of course.
Kwa kweli kazi ipo. Ni tabia gani labda unaweza ukatuambia na sisi ili tusiwe kama huyo mwenye tabia chafu?
Tuseme kwanza nilidanganya na mtu huku shoti nikamkuta na mtu mwingine. Kitu ambacho kwenye mahusiano hatukatii, kwenye mahusiano kuna uongo mwingi, lakini kuna uongo huwezi kudhibiti. So wanawake ni wavumilivu.
Kwa kweli.
So in short nilipogundua na mahusiano mengine, iliendelea kuwa naye tena, kakubali kuwa mke wa pili, lakini alikuwa na bezi upande mmoja.
Alikuwa na bezi upande mmoja.
Ana bezi upande mmoja, ni mwanaume binafsi, ana bezi upande mmoja, hajali kuhusu mimi.
Na hajali kuhusu wewe, maanake anamjali mwenzake zaidi yako.
Ehe, hicho ndo kitu ambacho kilinifanya mimi tukaachana.
Wewe ulitambuaje kwamba anabezi sana upande wake?
Yaani anaweza kapigwa simu, alo. Anamwambia uko wapi? Anadanganya, hayuko na mimi. Kumbuka yule mwanamke anijui mimi. Uko wapi? Niko sehemu fulani. Na unafanya nini? Nataka uje nyumbani sasa hivi. Alafu ananiambia mimi ninyamaze kimya. Shoti unaweza kuvumilia shoti, mimi sipendi karaha kwenye maisha yangu. Napenda free, napenda ukweli, napenda amani. Yeah.
Lakini kwa binti kama wewe ambayo ni mzuri sana kwa kiwango chako, of course zinatokea, lakini labda tuambie kwamba kwa sasa hivi wewe uko na mahusiano au uko single?
Nipo single, sina mahusiano.
Real?
Yeah, niko single.
Labda tuambie na watazamaji wetu, kwa sababu kuna watu wanaangalia kule wako single pia wanaweza wakatengeneza Collaboration na maisha akasonga mbele.
Napenda mtu ambaye ana kitu, mtu ambaye ana chochote. Nataka mtu ambaye ana chochote. Taanza chini, nitatafuta. Ila kwa sasa hivi waniachane kidogo nipumue kwanza.
Kuachiacha, au sio? Watazamaji wetu, jibu liko wazi. Kwa hiyo kwa wale wanaotaka basi lazima upitie kwa Kijumbe Mimi ili tujue tunafanyaje, tuyajenge taratibu. Bi Amina, wewe mwenyewe kabla ya kuwa na mahusiano ulishawahi kupenda?
Nishawahi kupenda sana na mtu akawa ana muda na wewe. Iko hivyo, unampenda usipopendwa. Mtu anakuwa na muda na wewe. Kwa hiyo
Kabla huyu yani.
Mimi sikuwahi kupenda, ndio mahusiano yangu ya kwanza hayo.
Kwa hiyo yani ulipopenda ndio huyo huyo mmoja yani.
Yaani katika dunia nzima nimedate na mwanaume mmoja. Mimi wanaume wangu yani sijadate na wanaume wakafika 10, ni huyu mmoja tu.
Mmoja. Kwa kweli. Kwa mfano leo hii akasema labda kwa sababu ulimpenda akatamani urudiane naye, upo tayari?
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi ni mwanamke mwenye msimamo, napenda kusimama kwenye msimamo wangu. Nikishaachana na mtu, nikiamua kumove, nimeamua kumove on. Sihitaji karaha.
Oh, hautaji karaha.
Yeah.
Lakini upo tayari kuanzisha mahusiano na mtu mwingine?
Hapana, siko tayari kwa sasa hivi.
Mpaka muda gani?
Mpaka mimi nitakupenda mwenyewe.
Lakini kwa binti mzuri kama wewe kabisa, na wanakufuata wanaume wengi kabisa wenye pesa, wenye vitambi, wadogo wadogo, huoni
Sipati na uwe, napata sipati na wanaume. Unajua kuna vitu viwili mtu anashindwa kutofautisha sisi wadada. Kuna kitu kinaitwa mvulana na mwanaume.
Mvulana na mwanaume.
Mimi sideti na mvulana, na date na mwanaume. Unaelewa?
Una date?
Na mwanaume, sideti na mvulana.
Utofauti wa mvulana na mwanaume ni nini?
Kuna hii inaitwa, sio dada tuko hivi. Sijui tusemeje. In short, mimi najua kwamba mwanaume mwenye akili timamu anajitambua na anaelewa majukumu yake, akubali kukumbushwa. Lakini mvulana yeye atahitaji kukumbushwa kila kitu. Maana bado hajachanganya kiakili vizuri.
Of course ni kweli. Lakini kwa hiyo kwa sasa hivi labda utakaa kwa muda gani ukiwa single?
Inshallah Mwenyezi Mungu akifanya wepesi nikipata sawa.
Kwa ukimpata. Sasa hivi bado unamtafuta?
Mtafuta, mimi sitafuti mwanaume, mimi ndo wanakuja wenyewe. Yaani sina muda kusema ati mtafuta, wanakuja wenyewe.
Labda tuambie kwamba kwenye maisha yenu ya mahusiano yani ni vitu gani ambavyo utakaa ukavisahau labda kwa upande wewe na bwana mdogo?
Mtu ambao sitaka nisahau. Mimi hapa. Kwake yeye ni hakuna kitu ambacho mimi naweza nikajutia kwake na nikakumbuka, maana mimi alinitendea vitu vibaya.
Vitu vibaya.
Yeah, of course.
Wewe hujawahi kumtendea kitu kibaya?
Mimi sijawahi kumtendea, mimi nilikuwa perfect.
Ulikuwa perfect.
Kati mimi ni binadamu nakosea, lakini nilikuwa perfect sana.
Kwa upande wako wewe.
Mimi niko perfect.
Kwa kweli watazamaji wetu tupumzike kwanza kidogo kwa sababu kwa hali ilivyo, lakini kabla ya mapumziko labda tunaweza tukajua kwamba wewe kama wewe, kwa sababu ni mwanamke, labda ulishawahi kupendwa na watu zaidi ya wawili?
Inatokea unapendwa na watu wengi tofauti tofauti, lakini wote waongo, wanakuambia nitakupa maisha.
Kwa wanaume
Wakati mimi tayari maisha ninayo, Mungu ameshanipa, napumua na nguvu na maisha tayari.
Kwa hiyo ndo maisha. Kwa hiyo mtu
Yaani unajua nini, utajiri wako ni uhai wako na pumzi unaivuta. Utajiri tosha. Ndio mtu kasha kukwambia atakupa maisha, ni maana tayari ameshakudharau, unaelewa?
Maana yake wewe hauna maisha.
Anakudharau kwanza, anakuona kama vile una maisha wakati tayari una maisha.
Lakini ilikuwaje labda wewe ulipokuwa umependwa sana watu zaidi ya wawili, na mtu ukiangalia huyu yuko serious na huyu yuko serious, inakuwaje hiyo?
Ukiangalia, unajua si wanawake ni ngumu kutofautisha ambayo iko serious na hiyo ambayo iko serious. Ni vile ukishachukua maamuzi magumu ya kuamua kufanya kitu hiki, niko serious, labda Mungu ameniletea. Unajua hatujuagi, ni kudra kwanza za Mwenyezi Mungu. Mpaka ukajua huyu yuko serious, yuko serious na mimi. Yeah.
Kwa kweli, hongera kwa maamuzi magumu.
Asante.
Sio kazi rahisi. Lakini hebu tujuze pia kwamba wewe kwa siku unatumia bajeti ya shilingi ngapi ili tumtahadharishe huyu msikilizaji wetu na mtazamaji wetu kwamba anapokuja kwako Ajipange kwa gharama ya shilingi ngapi, ili hata akisema kwamba nakupa maisha, labda unaweza ukamuelewa kwa namna moja au nyingine.
Yaani aje na mipesa. Mimi sitaji kiasi, aje na mipesa. Yaani aje na mipesa ya kutosha, ya kushanto.
Kwa upande wako wewe, bajeti yako kwa siku ni shilingi ngapi?
Kwa siku naweza nikatumia kama milioni 3.
Eh?
Unajua mimi nina hela. Kwa hiyo naweza nikatumia milioni 3 na zaidi.
Milioni 3.
Na zaidi. Breakfast yangu, yani kitafuno changu cha asubuhi ni cha maana.
Eh, inakuwaje mpaka bajeti yako ni milioni 3?
Yeah.
Yaani breakfast ni kama almost shilingi ngapi?
Breakfast ni kama yani naweza kumaliza hata 500,000.
500,000.
Of course.
Wewe labda kwenye breakfast unakula nini yani?
Napenda kula vitu mbalimbali. Yani kudokoa dokoa, mimi ni mtu wa kudokoa dokoa kidogo kidogo.
Dokoa dokoa. Kwa hiyo baadaye hata nyumbani kwako tutaenda ili angalau tuone kama kweli unadokoa dokoa vipi.
Ah, utaenda. Muone, mimi ni mtu ambaye anachukua chakula kidogo kidogo.
Asante. Watazamaji wetu wa Gallery TV Tanzania, tumerudi tena kwa wakati mwingine baada ya mapumziko mafupi. Tuko na Bi Amina leo katika kipindi chetu cha mahusiano, kipindi pendwa cha Watanzania wengi na wengine nje ya nchi ya Tanzania. Tunaendelea na maswali yetu kedekede. Kwa nyie ambao mnataka kuuliza pia, wekeni maswali yenu hapo chini kabisa kwenye comment, alafu then mimi nitamuuliza tu. Nyie kueni na amani, msio na wasiwasi yoyote. Bi Amina, labda tukuulize tena, ni kitu gani ambacho ulishawahi kufanya na ex wako na ukitamani tena kukifanya naye tena? Pole.
Swala tamani. Anachomisi kwangu, mimi si miss chochote. Ana miss hela zangu. Nilikuwa kila wiki nampa 300,000. Why?
He?
Acha wewe.
Kwamba wewe ulikuwa unampa 300,000.
Kwa hiyo wiki nilikuwa nampa 300,000.
Nachoka. 300,000, na umetuambia kwamba kwa siku bajeti yako inakuwa kama milioni 3.
Of course.
Na wewe umesema kwamba ni mtu mwenye pesa ndio wewe unahitaji. Sasa nashindwa kuelewa kwamba kwa nini ulikuwa unampa 300,000.
Kwa sababu ni mtu ambaye nilimpenda, tulipendana. Kwa hiyo mtu ukiwa unampenda uko radhi kufanya chochote.
Kwa hiyo wewe ukawa unaona umprovide hela.
Yeah, nampa pesa hivyo tu.
Alikuwa anajisikiaje kama mwanaume?
Basi ukishampa hela anasimama. Oye, anajikuta ndo mwanaume ndo kidume. Naambia wewe mwanaume suruali tu. Unafanya hela na mwanamke unachukua afu serious. Akawa amefika tu amezoea, ananiambia bibi naomba hela. Bibi naomba hela. Tumeshaachana sehemu. Kuna kipindi nakumbuka tulikutana naye tena tulikuwa tumeshaachana. Akaniambia nimkopeshe hela. Unajua ameshazoea. Kama ni kitu ambacho kiwezekani sikukopesha na sikupi pesa zozote.
Ni biashara gani ambayo unaifanya mpaka unaingiza hela kubwa kiasi hicho?
Nimeshakwambia nina nyumba, nina vitu vingi, vingine hata vitajiki kusema. Nimeshapiga kiasi.
Okay. Ah, haina shida. Nimesikia hapo una nyumba. Nyumba yako ni kubwa kiasi gani? Au ni nyumba za kupanga?
Nadhani ni nyumba tu za kupanga za kawaida.
Ah, nyingi lakini. Na biashara nyingine unaifanya?
Vipodozi, kuna vipodozi hapo.
Ah, vipodozi. Ah, na vingine vingi.
Na vingine vingi tu.
Hongera sana. Ni mwanamke ambaye unajituma by the way.
Of course, yeah.
Lakini nashindwa kuelewa kwa nini ulikuwa unampa hela au ni mdogo kwako?
Tunapishi yeye ndo tumepishana kidogo mimi na yeye.
Kidogo umemzidi miaka.
Kama mimi hapa sasa hivi na miaka 20 na ngapi? 22.
22. Yeye atakuwa na 20 na kumi na ngapi?
23.
Ah, kwa hiyo yeye ni mkubwa.
Eh, kwangu ni mkubwa.
Ah, mimi nikadhani kwamba labda wewe ndo mkubwa kwake, labda maana nilichokuwa nahisi kwenye ubongo wangu nikahisi kwamba nasikiaga, ushawahi kusikia mashangazi?
Yeye ndo mkubwa kwangu. Ah, wewe mimi sio mshangazi, sijafikia hatua hiyo.
Ah, bado wewe hujahitimu.
Ah, we.
Sasa ilikuwaje? Maana washangazi ndo wana sifa kwa vijana wadogo wadogo pesa.
Hamna, sio wameshangaza, hata mabinti wadogo tuna tabia tu ya kuwapa watu wapenzi wetu pesa. Ukiwa umempenda mtu unaelewa, lazima umpe pesa.
Ah, akafanyie nini sasa hizo pesa?
Ah, fununu nilizokuwa nasikia alikuwa anampa mke wake. Huyo mke wa kwanza anamnunulia vitu vya ndani, ndo chanzo cha mimi na yeye.
Kwa,
Yani vitu vilikuwa vingi, yani complicated nyingi.
Kwa kweli.
Nini?
Ah,
Eh?
Nini? Beseni? La nani? Nilirudisha rudisha. Sijachukua mimi.
Tuendelee.
Utakata?
Wewe usiwaze. Hiyo niachie mimi, ndio maana mimi nimetulia. Tuendelee. Swali lingine hapa lilikuwa ni ilikuwa ndio hilo la aha, ilikuwa ni wewe ndio kwa 1 2 3 action. Ni nani ambaye alikuwa anakupa hizo fununu labda kwamba pesa zako anampa mwanamke mwingine?
Unajua dunia hii hamna siri. Duniani hapa hamna siri. Siri ni ya kwako mwenyewe ukishakuwa nayo, lakini watu wengine wakishajua hamna siri tena. Siri ya mtu mmoja. Akishajua tu sio siri.
Sasa wewe ulijisikiaje siku ambayo umeambiwa kabisa kwamba bwana mdogo yuko na
Nilijisikia vizuri. Nilijifunza Utakujifunza kutokana na makosa.
Haukumwacha?
Tuliachana.
Ndio mliachana baadaye, baada ya kujua kwamba wewe yuko na yeye yuko na mahusiano mengine.
Nilishakwambia tuliachana baada, mimi nilishakubali, nilipogundua nilishakubali.
Au ulikubali kwanza?
Nilishakubali.
Ukaishi naye kama mume wako.
Lakini
wewe kama mke mdogo.
Kitu kama hicho, ni kama mke mdogo yani. Mambo alikuwa mengi.
Kwani mlishaoana au mlikuwa mnakaa tu nyumbani?
Hatujaoana.
Ila mlikuwa mnaishi pamoja. Ni kitu gani cha siri ambalo ushawahi kufanya wewe na yeye?
Una hilo swali kila muda.
Naomba tu tuambie kitu gani cha siri?
Hamna nilichofanya naye chochote.
Tuambie bwana, watazamaji wetu wanatamani kujua kwamba ni kitu gani cha siri ambacho wewe ulikifanya pamoja.
Basi na wewe nikuuliza, na mimi nishakuwa na nili. Ni kitu gani cha siri ulichofanya na mpenzi wako?
Mimi
ambacho unakimisi, ambacho unakimisi.
Bado niko single.
Usinidanganye, namjua ule Mwajuma. Sema.
Hapana, sio. Asante. Ndugu watazamaji wetu, naona mwenzetu amechangamka baada ya kusikia kitu cha siri alichokifanya na mpenzi wake, lakini naona hilo swala amelikwepa kwa nguvu zote. Lakini hongera kwa kulikwepa swali letu.
Asante.
Ila ungetuambia tu hata kidogo tu ambacho
hatukuwahi chochote.
Ila alikuwa anakuja Alikuwa anakuja kwako.
kwako. Hatujawahi fanya chochote.
Pole.
Alikuwa yeye anakuja.
Alikuwa analala usiku.
Alali, anaondoka.
Alikuwa anakuja muda gani?
Mchana saa 7.
Alikuwa anakuja saa 7. Muda huo kazini.
Mm.
Kazi tunayo. Ni kitu gani ambacho wewe unahisi kwamba hiki kilikuwa kizuri na hiki kilikuwa kibaya kipindi mko kwenye mahusiano, ambao ulihisi na ukajifunza kwamba hiki kilikuwa kizuri na hiki kilikuwa kibaya? Anza na kizuri.
Kwanza alikuwa ananijali sana. Kwenye kunijali Mwanaume fulani alikuwa anampenda sana, alikuwa ananijali, ananikea.
ni kizuri.
Mtu hawezi kutendea mabaya yote, kuna mazuri yake, unajua siache kusema.
Ambazo hata ukizikumbuka unamisi.
Vitu vingine yani unakuta tunatembea pamoja yani. Hivyo yani.
Ni kitu gani ambacho zaidi pia unaendelea kukipenda kutoka kwake?
Hakuna tena, nishamsahau.
Kwamba sasa hivi umeshamsahau?
Ndio.
Haumisi hata chembe?
Yaani hata kidogo.
Mwanamke una roho ngumu
sana.
Ndugu watazamaji wetu, kwa kweli tunarudi tena kwenu. Kwa wale watazamaji wetu wa mwanzo, tunaombeni jamani, msubscribe channel yetu, mcomment, mshare ili Watanzania wengine wapate kujifunza, wapate kufurahi pamoja na wao, waburudike, kwa sababu na wao pia ni binadamu kama sisi na wanahitaji vitu ambavyo vitawajengea, vitawapa amani, watajifunza pia. Tunaendelea kuwakaribisha sana. Bi Amina.
Yeah.
Labda nikuulize swali. Baada ya wewe kugundua kwamba mume wako yuko na mtu huyo mtu mwingine na ukakubaliana kwamba utaishi naye, labda nikuulize swali, alishawahi kukuchiti zaidi ya huyo mwanamke?
Mara nyingi.
Alikuwa na chiti?
Eh.
Kwa nini?
Sijui hata.
Haujui.
Kuchiti ni tabia ya mtu. Yaani kama mtu ni malaya ni malaya tu. Kwambie kwa nini? Kama mama yake ashindwa kumbadilisha utaweza kumbadilisha? Yaani kama mtu ni malaya ni malaya tu konkodi. Basi.
Kwa hiyo kwa mtindo huo maana yake kuchiti ni kufanyaje?
Malaya tu. Yaani kama mtu ni konkodi ni konkodi tu.
Ni kongodi.
Yaani kama ni mtu ni mchitia mwanaume hata kama akikuwa amekuweka ndani ya hapo. Mwanaume ana siku 90 tu za kukupenda. Siku zinazobaki ni za kawaida sana na kuona normal.
Nomo.
Ah.
Kwa kweli kazi. Vipi kwa upande wako labda? Ulishawahi kuchiti?
Mimi siongee uongo, nishawahi kuchiti mara 100.
Eh?
Okay.
Mara 100? Kwa kweli unatafsirije kuchiti kwa upande wako?
Ila mimi sio malaya.
Ah, maana kama ulikubaliana kwamba mwenzako alikuwa anachiti na ukasema kwamba yule ni kongodi, maana wewe
Ila mimi unajua nini? Tabia inajirekebisha. Kuna wale ambao ni ngumu tabia kubadilika. Unajua mtu umeshazoea kula, yaani tuseme mtu umeshazoea. Lakini mimi nilishabadilika.
Wali maharage.
Nilishabadilika kitambo.
Ulibadilika lini?
Baada ya kurejea Mwenyezi Mungu hapa na pale nilibadilika. Unajua
Kwa hiyo mahusiano yenu yalikaa kwa muda gani?
miezi 2.
Miezi 2 kweli umechiti mara ngapi?
Mara 100.
Wanaume tofauti tofauti au mmoja?
Mmoja.
Ah, ulikuwa unatoka naye?
Eh.
Ulikuwa unaenda usiku mchana? Ili maana mchana
Nilikuwa siendi kucheat. Tunaenda tukupigia story kama marafiki, lakini akajua nina cheat na mimi nikasema sawa, kama unafikiria mimi na cheat, lakini ni marafiki. Then mimi na marafiki wengi. Mimi siwezi kukaa na mwanamke nikaongea naye.
wa kiume.
Unajua wanawake si ni masnitch, wanawake si ni watu wabaya sana. Unakaa na mwanamke unaambia ujumbe wako, kashana kupeleka sehemu nyingine. Hamna watu ambao ni masnitch kama wanawake.
Na mimi nakuuliza kwamba ulishawahi kuchiti wewe kama wewe, achana na kwamba yeye alichofikiria. Wewe kama wewe ulishawahi kuchiti?
Tafanyaje? Sawa, nishai kuchiti. Maana najua atasikia na ataona.
Muda gani?
Nishakwambia.
Usiku mchana?
Maswali yako ndio ujiulize mwenyewe.
Au ungetuambia tu labda, maana mchana unaweza ukakamatwa, labda wewe ulikuwa unatumia mbinu gani? Tupe kodi. Ilikuwaje?
Mimi kikweli mbinu ambayo nilikuwa natumia ni mchana tu.
Mchana. Ulikuwa unatorokaje ukaenda kuchiti labda?
Yaani nilikuwa nasema kwamba leo naenda hospitali au naenda kwenye party hivyo.
Leo naenda hospitali. Kwani hawezi kukusindikiza?
Alikuwa anang'ang'ania nikusindikize nikusindikize, mimi nakataa.
Ila wewe ulikuwa unapitia kona unaingia kuchiti. Unajisikiaje ukishachiti? Ulikuwa unajisikia raha au unajisikia adhabu?
Vibaya. Ni dhambi.
Kwa nini? Ni dhambi. Sasa kwa nini ulikuwa unafanya na unajua kabisa ni dhambi na ni mbaya?
Unajua nini, kuna stage ukishafikia mtu unaona hivyo vitu ni vya kipumbavu, yaani ufanye kitu cha maana tena watu, yani sijui hata nikuelezeje. Yaani in short ni hivyo tu, yani heri unajua wanaume ndio mnasababisha sisi tuna cheat. Waambie kwa nini?
Kwa nini?
Ndio hivyo kama nilivyokuambia, matatizo na kafanya mimi nianze kucheat. Lakini kwa sasa hivi mimi na yeye kilishaisha kila kitu.
Kwa hiyo sasa hivi baada ya kuachana na yule huyo ambaye ulikuwa unachiti naye, vipi hali yake?
Alishafariki.
Alifariki. Pole sana. Maanake kama asingefariki nahisi ungekuwa naye.
Asante.
Pole sana, usilie. Pole.
Asante, najikaza, nitafanyaje?
Naelewa. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu amefariki, kwa kweli tukupe pole.
Asante sana.
Lakini tuwakumbusha watazamaji wetu, jamani, binti yetu ni mrembo sana. Kwa hiyo jipange wewe ambao unatarajia kufika hapa. Pole sana, tumekukalisha kwa muda mrefu.
Aisee, acha tu.
Tuna maswali machache tu ambayo kwa leo tutafunga mjadala. Swali lingine tunaweza kukuuliza kwamba watu wengi wakiumizwa na mahusiano wanatukana mahusiano, na wakifurahia sana mahusiano wakipendana wanasifia sana. Kwa kweli unalizungumziaje labda?
Kwangu mimi kwamba mahusiano sio kwamba ukiachana na mtu ndio ugomvi. Hapana. Mimi ukiachana na mimi unakuwa kama rafiki. Ukikataa kuwa marafiki basi nakuachilia. Yaani kuna maisha baada ya maisha, huwezi kujua nani atakusaidia kesho.
Kesho.
Leo umepata matatizo, wewe ex wako umepishana naye njiani, yeye ndo anaweza akakusaidia. Yaani kuna maisha ni vile watu hatujuagi, kuna maisha baada ya maisha. Na kile kipindi ambacho tunafurahia kwenye mahusiano, sasa ni kipindi kizuri. Sasa ukiachana na mtu sio ndio uanze kumtukana, kumtangaza alikuwa, hapana, sio kitu kizuri. Tuko tuishi, ni binadamu, tuishi vizuri, tupendane. Ndivyo.
Kwa upande wako sasa, labda tu unaweza ukatuambia sasa, maana sawa wewe hautukani wala uko vizuri. Of course kwanza nikupongeze sana, hongera sana. Kwa sababu watu wengine huwa ndo wanakuwa hivyo. Labda unaweza ukatuambia sasa kwa upande wako pia unaonaje mahusiano? Yaani mahusiano kwa kweli wewe ni kama nini yani?
Kwangu ni uongo tu mahusiano.
Eh?
Uongo. Mahusiano ni uongo. Sasa hivi matapeli ni wengi, hujui yupi mkweli yupi muongo. Kwa hiyo matapeli ni wengi. Na mpaka umpate mkweli ni ngumu. Na watu wanatumia kigezo cha pesa ndio kwa maana anaweza kumpata mwanamke mzuri au unampenda au unamtaka, hapana. Mahusiano yanunuliwi kwa pesa. Mimi nakataa.
Hayanunuliwi kwa pesa. Ni labda ni hisia za kweli. Na utamtambuaje labda huyu ni wa kweli?
Nani natambua kwamba mtu ukiwa na hofu ya Mungu, huyo ndio anaweza kama mume bora.
Hofu ya Mungu.
Na ukiona mtu anajitaja na hofu ya Mungu, huyo ndo mbaya tena, huyo ndo hana hofu ya Mungu. Mwenye hofu ya Mungu ajitajagi.
Kwa hiyo hatutakiwi kujitaja, sio?
Eh.
Na kwa hiyo unahisi kwamba nani mwenye athari kubwa sana au ni Mungu zaidi kwenye mahusiano yani, kati ya mwanaume na mwanamke?
Mwanamke, nisikia upande wetu mwanamke.
Mwanamke ni mwongo sana.
Yeah.
Ushakudanganya?
Mara nyingi.
Ulimdanganya nani?
Si mtu tu wa kawaida.
Ulimdanganya nini?
Kwamba nampenda.
Kumbe
uongo.
Ni kwa nini ulimwambia hivyo?
Kwa sababu nilikuwa simpendi, nilikuwa nataka nicheze na hisia zake.
Ni huyo mume wako au mwingine?
Mimi sina mume.
Ex wako?
Eh.
Ndio uliyemwambia hivyo? Lakini hapo umetuambia kwamba ulikuwa unampenda kweli.
Kabla, baada.
Baadaye.
Baada ya kuzoeana. Unajua mahusiano ni mazoea, ukishazoeana.
Kwa baadaye ndio ukaja ukamwambia unampenda, kumbe umesha baada ni baada ya kuachana.
Nilikuwa simpendi, nilimdanganya na mpenda, nilikuwa simpendi. Baada ya mazoea, kuzoeana ndio nikaanza kumpenda mdogo mdogo.
Mwanzoni kabisa ndio.
Hapo kazini nipe chakula, tunanunuliana chakula, tuna yani hivyo tu.
Tukumbushe labda mlianzia kwenye au mlikutana kwenye mazingira gani?
Kazini.
Na anafanya kazi gani?
Siwezi kutaja.
Ashakutambulisha kwao?
Hapana.
Kwa nini?
Sikutaka.
Wewe mwenyewe ndo ulikataa, ila yeye alishakubaliana. Sasa kwa nini ulikataa na
Yaani kaolewe mke wa pili. We kweza.
Kwa hiyo unataka wewe mke mkuu.
Wa kwanza.
Kwa hiyo kama angekuoa wewe kwanza alafu baadaye akasema amuoe na mke wa pili fresh. Kwa kweli kuna kazi katika binti warembo jamani. Mwanamke ukishakuwa mzuri jamani, sijui ni roho gani. Yaani imekuja bahati kabisa ya kuolewa kabisa. Unaambiwa twende basi, umekataa. Haya basi. Ndugu yangu Amina, labda kwa kuelekea kipindi chetu mwishoni, maana dakika zetu naona zinatukimbia. Labda unaweza kutuambia kwamba unaambia nini labda watazamaji wetu wa kipindi cha mahusiano, hasa hasa kwenye swala la mahusiano na mapenzi?
Mimi ninachosema kwamba tusubiri wakati wa Mungu, usikimbilie kuolewa. Unajua? Yaani usikimbilie kuolewa, tusubiri wakati wa Mwenyezi Mungu. Sio baadaye ukajuta. Na usio na mahusiano na mtu kamlazimisha akuoe, nioe. Baadaye mambo yanatokea ndivyo sivyo. Mwanaume anakuambia ulinilazimisha, mimi sikutaka. Kwanza nimekutolea mahari kwetu. Unajua kuna watu wanavumilia maumivu mengi kwenye ndoa, mateso mengi ila hawezi kusema. Kuna vitendo vingi vya kikatili watu yaani mtu anavumilia lakini anasema maana ni aibu. Wewe ndio ukakaa chini unasema mume wangu aibu. Wanawake wengi hawasemi, hawajitokezi. Lakini ndio hivyo tu, mtu anaamua kuvumilia, ni ndoa na ameshazaa na mtu, wameunganisha familia, utafanyaje sasa?
Inakuwa ni ngumu.
Ni ngumu.
Kwa hiyo kwa kushauri, sijui binti unaambiwa sijui na miaka 30, sijui 20 na ngapi lazima uolewe. Yaani kwa tamaduni ya Kitanzania mwanamke ushafikisha sijui 20 na ngapi, sijui 30. Unaanza kuchekwa na watu, "Oh, olewa, umri unaenda." Hapana, subiri wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ukifika ukiolewa sawa.
Hata ukiolewa 2000 ukiwa na miaka 50.
Ni sawa. Si wakati wa Mungu umefika.
Ni wakati wa Mungu. Utajuaje kama huu ni wakati wa Mungu umefika sasa?
Mungu anakujibu ukimuomba yeye anakujibu kwa wakati na wakati ambao ni sahihi.
Ah, sasa tuambie labda nini sana hasa ambao na wewe utaanza kufikiria swala la ndoa labda.
Mi Mwenyezi Mungu ndo ana majibu yangu yote, yeye ndo atanijibia. Ukifika wakati fulani nasema binti yangu ya kuolewa ndo sawa hapa, utaolewa.
Kwa kweli. Haya, ngoja turudi kwa watazamaji wetu, then nadhani tutaonana wakati mwingine, lakini tukumbushe kwamba kipindi kingine tutafungua na swali. Sasa hivi tutakuachia swali ambalo na wewe utaenda kuliangalia ili watazamaji wetu nao wasiboeke kukaa kwa muda mrefu kutazama kipindi kimoja. Kwa hiyo ndugu watazamaji wetu wa Gallery TV Tanzania, kwa leo tutaishia hapa na Bi Amina, na tukitoka hapa tutaelekea mazingira anapoishi ya Bi Amina, tutaona jinsi maisha yake yanavyoenda, tutagundua kweli gharama alizosema kwamba bajeti ya milioni 3, je, ni kweli? Tutaona hizo breakfast, lunch ambazo anazitumia. Kwa hiyo jamani, mjiandae, nitawekeni hapa, mtazitazama zote, lakini pia kumbukeni kipindi kijacho tutakuwa na swali kwamba swali langu nimelisahau kidogo. Tutakuwa na swali linasema, niliandika hapa kwamba katika mahusiano yako labda ni nani ambayo alikuwa anashika simu ya mwenzake, au labda ni nani ambaye sijajua kwa nini umeicheka sana, lakini sitamani uzungumze chochote, lakini nafikiri kipindi kijacho wewe ndo utaanza nacho kwamba je, ulikuwa unashika simu ya mpenzi wako au yeye alikuwa anashika simu ya kwako, au mlikuwa mruhusiana? Kwa nini? Tutaanza na hilo swali kwa kuwakaribisha jamani, ndugu jamaa, marafiki, watazamaji wetu, tunaendelea kuwakaribisha na wale ambao wanatamani na wenyewe wahojiwe kuhusiana na mahusiano, tunawekeni namba zetu hapo chini. Kwa hiyo kwa hizo namba ambazo zinapita mnaweza mkatucheki tukawapa maelekezo na wewe ukaonekana, tukajua historia ya mahusiano yako. Karibuni sana na tuwatakieni siku njema, na wote tunasema bye. Wapungie basi.
Shout out, bye.
Wow. Je, unataka kushuti harusi, send off, birthday au mahafali, au unasumbuka na kupiga picha?
Jawabu lako ni moja tu, Galaxy Photo Studio. Sisi
kurekodi video,
birthday, send off, mahafali, picha za location, indoor pamoja na outdoor. Pia tuna huduma ya kutoa picha mbao. Huduma zetu zote tunafanya kwa bei nafuu. Sisi tunapatikana Dodoma, karibu na chuo kikuu cha UDOM. Tunawakaribisheni sana. Kwa mawasiliano, namba zetu ni hizo hapo kwenye mkanda. Karibuni sana na tunawajali wateja wetu wote. Karibuni sana Galaxy Photo Studio.
Oh, nakula raha, nina njaa. Kaleka.